Naam, asante sana studio. Mimi ni Jamal Hashim, bado tunaendelea, tupo sana leo, tunamalizia malizia muda wetu uliobakia wa takribani saa 3 hivi ambazo zinatupeleka kumalizia kipindi hiki cha Morning Trumpet. Tumeanza tangu saa 12 na tumekuwepo na mambo mbalimbali hapa studio. Hakika imekuwa ni siku nzuri sana. Kwa hivi sasa basi tunaenda sehemu nyingine ya kuangazia usajili wa bidhaa na majengo ya vipodozi na chakula. Jambo hili limekuwa likiulizwa sana. Sasa tunafanya nini sisi ambao tunataka kujisajili bidhaa zetu na hasa majengo yetu yanapotaka kufanya shughuli hizo? Sasa sisi tumeona hapana, ni lazima tuwaite wahusika ili waweze kutoa ufafanuzi wa jambo hili, kwa namna gani wananchi wanaweza wakafanya ili kusajili bidhaa zao na majengo ya vipodozi vyao pamoja na chakula, waendelee kufanya shughuli zao pasipokuwa na bugdha. Katika kuzungumzia ama kupata ufafanuzi jambo hili, ninao wageni wangu hapa studio. Baraka Mbajije, yeye ni afisa udhibiti ubora wa vipodozi na chakula kutoka shirika la kudhibiti vipodozi. Sasa hivi limebadilika,
Shirika la Viwango Tanzania.
Shirika la Viwango.
Shirika la viwango hapa nchini. Hali kadhalika naye Moses Mbambe, yeye ni afisa usalama wa chakula kutoka shirika la viwango hapa nchini. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwema jamani.
Kwema
Ni kweli imethibitisha ukwaju haina maneno maneno kama baadhi ya watu wanavyosema?
Kwema kabisa.
Ni kweli kabisa. Juisi ya Azam ya ukwaju imethibitishwa na shirika la viwango nchini kwamba ina ubora na usalama, na zile tuhuma ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba juisi ya ukwaju ya Azam ina madhara si za kweli. Shirika limethibitisha kwamba zina ubora na usalama. Yes.
Hayo maneno maneno sio ya nini ya kwenye mtandao hayana maana kwa sababu Basi nilikuwa nimechomekea tu kwa sababu mada yenyewe ni hii.
Hayana maana kabisa. Yeah.
Huu usajili wa bidhaa na majengo ya vipodozi na chakula ni mpango gani huu?
Usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi pamoja na majengo yake umekuja Shirika la Viwango Tanzania kufuatia mabadiliko ya sheria ya fedha, sheria namba 8 ya mwaka 2019 ambayo yalifanya mabadiliko katika sheria namba 2 ya sheria ya viwango ya mwaka 2009 kwamba sasa Shirika la Viwango Tanzania nchini litakuwa linasajili bidhaa za chakula pamoja na vipodozi pamoja na majengo ambayo yanafanya biashara katika maeneo hayo. Yeah.
Kwa hivyo mtu aweze kutaka kuuza bidhaa zake lazima azisajili kwanza.
Lazima zisajili kuthibitisha ubora na usalama wake kwa bidhaa za chakula na vipodozi.
Kwenye majengo Baraka, kwenye majengo inakuwaje?
Ni majengo yote yanayohusika na uuzaji, utunzaji na usambazaji wa chakula na vipodozi. Hayo yote yanapaswa kuwa yamesajiliwa, lakini pia tunaenda mbali zaidi mpaka magari yanayotumika kusafirisha chakula na vipodozi pamoja na maeneo yote yanayotoa huduma za chakula na vipodozi, hayo yote yanapaswa kuwa yamesajiliwa ili kujiridhisha kama yanafaa, yako kwenye hali nzuri ya kutoa hiyo huduma ya chakula bila kuathiri usalama wa walaji.
Je, utaratibu huo unafanyika na unafanyika kwa namna gani?
Shirika limejipanga vizuri sana kuhakikisha maeneo yote yanayouza, yanayosindika na yanayosambaza bidhaa za chakula na vipodozi yanasajiliwa. Tumeboresha mfumo wetu wa usajili kwa maana ya kwamba wateja sasa wanaweza wakaingia katika website ya TBS na pale wataona online application system, watajisajili kwa maana ya kuandika email yake na pamoja na password yake, atafunguliwa akaunti yake. Na sasa anapotaka kuomba usajili wa bidhaa ama usajili wa jengo ata ingia kwenye ile system na ataweka particulars zake kama nilivyosema na atajaza form. Kuna maswali mbalimbali yanaulizwa kwenye ile system. Kwa mfano chakula, ataweka lebo ya chakula hiyo ambayo anataka kusajili ama kuingiza hapa nchini.
Ndiyo.
Ataweka pamoja na certificate of analysis, ata-upload zile kuonyesha chakula kile anachokiingiza nchini huko kinapotoka kimeshapimwa na kuonekana kinafaa. Na sisi vile kitapokuja atapotuma maombi yake, sisi tutaona kwenye system yetu ya TBS, tutampatia control number kulipia gharama za usajili wa ile bidhaa. Alafu sasa akishafanya malipo ataleta sampuli Kwa ajili ya usajili. Tutafanya tathmini ya ile sampuli kuangalia kifungashio ambacho kimefungasha kile chakula. Tutaangalia maelezo ya kwenye lebo, tunaangalia jina lile chakula kwa mfano je, lile jina kwa mfano kwa maana ya common name linaeleza maana halisi ya kile chakula na ile brand name kweli haipotoshi umma, haipotoshi wananchi kuhusiana na chakula kile ambacho anataka kukiingiza. Tunaangalia vile vile ingredients kwa maana malighafi ambazo zimetumika kusindika kile chakula kama zinafaa kweli na zina ubora unaokubalika kwa mujibu wa kiwango cha chakula husika.
Ndio.
Tunaangalia zile vikolezo kwa maana zile additives ambazo zimetumika kusindika kile chakula kama kweli zinaruhusiwa kwa mujibu wa viwango kusindika chakula husika.
Ndio.
Tunaangalia maelezo ya kwenye lebo kwa maana ya jina la mtengenezaji wa kile chakula, tarehe ya kutengeneza kile chakula, mwisho wa matumizi ya kile chakula. Tukijiridhisha na taarifa hizo zote, basi chakula kile kinapelekwa maabara kukipima, kuangalia sasa kama kweli kimekidhi viwango vya ubora na usalama. Baada ya pale tukishajiridhisha chakula kile kinasajiliwa na kuruhusiwa kuingizwa nchini.
Kusema ni jambo moja, naona unaeleza utaratibu, lakini kwa namna gani mmefanikiwa kusimamia huo usajili wa bidhaa zenyewe? Baraka.
Labda kwa kueleza tu ni kwamba hii sio kazi mpya, ila ni majukumu yaliyohamishwa kutoka kwenye taasisi iliyokuwepo iliyokuwa ikifanya hizi shughuli. Zamani zilikuwa zikisimamiwa na iliyokuwa TFDA.
Sawa.
Sasa zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa kwenye usajili wa bidhaa na majengo zimehamishiwa TBS.
Sawa.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile kilichokuwa kikifanywa na iliyokuwa TFDA. Na sasa
Sasa huo mwendelezo ndio nataka kujua kwa namna gani unasimamiwa katika kusajili hizo bidhaa kutoka kwa wajasiriamali.
tuna aina mbili. Tuna namna mbili. Kuna bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na kuna bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi.
Sawa.
Sasa utaratibu wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ili kumrahisishia mfanyabiashara na mzalishaji, tumepunguza baadhi ya aina ya shughuli zilizokuwa zikifanywa na TFDA ili kuweza kumrahisishia kufanya kitu kwa wakati mmoja na bidhaa yake ikawa imesajiliwa moja kwa moja, lakini pia ikawa imepata ile alama ya ubora ya TBS.
Sawa.
Kwa wazalishaji wa ndani, ile hatua za kupata alama ya ubora ya TBS zimejumuisha shughuli zote za kuangalia usalama na ubora wa chakula au kipodozi husika. Kwa hiyo ni ule utaratibu wa awali ambao ulikuwa ukifanywa na TBS zamani, imeongezwa tu hicho kipengele cha kuangalia usalama na kuangalia ubora wa hiyo bidhaa pamoja na eneo linalozalisha. Kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi, utaratibu ni ule ule kama ilivyokuwa TFDA, lakini kwa kurahisisha sasa kusogeza huduma karibu, tumeongeza kipengele cha kufanya kwa njia ya mtandao, kupunguza ule usumbufu wa nenda rudi nenda rudi. Sisi tutamhitaji kumuona huyo mteja siku anatuletea bidhaa yake, sampuli yake kwa ajili ya kuipeleka maabara.
Bidhaa sampuli.
Lakini taratibu zingine zote anaweza kazifanya akiwa ofisini kwake, akiwa kiwandani, dukani kwake au akiwa nyumbani kwake kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anachotakiwa kuwa nacho tu awe na TIN number, kwa maana kwamba biashara yake hiyo iwe imerasimishwa, lakini pia awe na leseni ya biashara. Lakini tutamhitaji pia pamoja na nyaraka alizozieleza Bwana Moses, tutamhitaji pia atuwekee mchoro wa kuonesha namna bidhaa zake anavyozipangilia kwenye eneo lake la uhifadhi au eneo lake la biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo rahisi tu ambalo tumelirahisisha ili watu waweze kupata hizi huduma za usajili bila kusumbuka sana.
Sasa kwa kiasi gani jambo hili linafanyika?
Kwa kiasi gani jambo hili linafanyika na mpaka sasa hivi kwa kweli wananchi wafanyabiashara wa chakula na vipodozi wameitikia kwa kiwango kikubwa kusajili bidhaa zao za chakula na vipodozi, lakini vile vile kusajili maeneo yao ya kuuzia chakula na pamoja na vipodozi. Mpaka sasa hivi toka tulivyoanza mfumo huu wa online application system tumekwisha pokea maombi takriban 2354 ya chakula na majengo, kwa maana ya majengo ya chakula, maombi ya usajili wa vyakula ni kama bidhaa za chakula na vipodozi ni kama 1215, na yaliyobaki ni maombi ya usajili wa majengo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na tunakwenda vizuri katika kusajili haya maeneo.
Haya majengo ya vipodozi na chakula ni maeneo yote mtu ambaye anaamua tu kuanzisha shughuli yake katika eneo hilo ndo anapaswa kusajili au ndio.
Kwa mujibu wa sheria hii, Haruhusiwi mtu yeyote kufanya shughuli za uuzaji au usambazaji wa chakula au hifadhi kama eneo hilo halijakidhi matakwa ya usalama wa uhifadhi kwenye chakula hicho. Kwa hiyo kabla hajaanza kuhifadhi anashauriwa awe ameomba kusajili hilo jengo kwanza, ili wakaguzi wetu walikague kuona kama linakidhi kuhifadhi bidhaa hiyo anataka kuhifadhi kwenye hilo jengo au kuuza bidhaa hiyo anataka kuiuza. Kwa hiyo kabla hujaanza taratibu za kuweka bidhaa zako humo ndani, inatakiwa kwanza umelisajili hilo duka au kama ni store iwe imesajiliwa.
Ndivyo utaratibu unavyotaka.
Ndio utaratibu.
Hayo yamefanyika unavyodhani kwa macho yako unapopita unaona watu wengi wakifanya shughuli hizo?
Kwa sehemu kubwa wengi walishafanya na iliyokuwa TFDA.
Yes.
Sema tu kilichopo ni kwamba baada ya mabadiliko haya ya sheria kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, vile vibali vilivyokuwa vimetolewa na TFDA vilikuwa vimesha muda wake. Na tulitoa muda wa mpito wa miezi 3 ili kukamilisha hizi taratibu za uhamishaji wa haya majukumu kisheria ili TBS iweze sasa kuanza kusajili. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 tulianza rasmi kusajili, na wananchi wamepokea haya mabadiliko na wameomba, na kwa sababu ni jambo liko kwenye mtandao, mtu mwenyewe huko alikuwa anaomba, lakini tunajua wako wengi ambao bado hawajasajili, na tumeandaa utaratibu wa kuwafikia.
Hawajasajili.
Maana wengine haya mambo ya kimtandao kidogo yanawapa changamoto. Tumetengeneza utaratibu ambao wakaguzi wetu watakuwa wanapita kwenye hayo maeneo kuwasaidia kusajili maduka yao au store zao kwenye maeneo yao huko huko. Lakini tunachotoa wito tu ni kwamba kabla wakaguzi hawajakufikia ni bora ukaanza kufanya usajili ili kuondoa usumbufu ambao unaweza kujitokeza, kwa sababu sasa hivi taasisi karibu zote au watu wanaohitaji huduma za hizo chakula kabla hawajapokea huduma yako watakuuliza kwanza kama umekidhi matakwa ya viwango vya usalama wa chakula. Sasa ili usije ukaathiri biashara yako, ni vyema ukafanya mapema kusajili bidhaa zako au kusajili huduma yako ya utoaji wa chakula.
Ni wajasiriamali gani wa aina gani ambao wanapaswa kuingia katika huu mfumo wa kusajiliwa?
Ni wale wote ambao wanasindika vyakula, wanaouza vyakula na vipodozi, wanaosambaza vyakula na vipodozi. Kama tulivyoeleza pale awali, ni maduka ya rejareja ya vipodozi na yale maduka ya jumla ya vipodozi, pamoja na maghala ambayo yanahifadhi vipodozi, maduka ya rejareja ya chakula, maduka ya jumla ya chakula na zile stores za vyakula. Hawa wote wanapaswa kusajili maeneo yao. Na lengo la usajili wa haya majengo ni kwamba tunataka kuangalia mazingira ya uhifadhi wa vyakula ama na vipodozi hayataathiri ule ubora na usalama wa kile chakula ama kipodozi ambacho kimehifadhiwa katika maeneo husika. Nitakupa mfano mmoja. Ukienda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanauza vyakula, utakuta wengi wa wafanyabiashara wanapenda kuweka vyakula nje. Utakuta kama ni juisi, soda, mafuta ya kupikia wanaweka nje ili wananchi wapate kuyaona. Lakini uhifadhi ule ama uuzaji ule wa vyakula sio mzuri, kwa sababu utakuta mtengenezaji amekwisha elekeza pale kwamba vyakula hiki kihifadhiwe katika mazingira ambayo yana ubaridi, mazingira ambayo ni makavu.
Ndio.
Sasa wewe unapohifadhi, unapouza kile chakula katika mazingira ya jua kali, unaharibu ubora na usalama wa kile chakula. Na hata kama chakula kile kimeandikwa kinakusha muda wa matumizi baada ya mwaka mmoja, kwa mazingira yale ambayo wewe unayauzia chakula kile kina maana kitaharibika mapema sana.
Mama lishe na baba lishe wanaingia katika mfumo huu, Bwana Baraka?
Wanaingia katika mfumo huo.
Moses anacheka.
Wanaingia katika mfumo huo isipokuwa tumewarahisishia. Tunashusha baadhi ya majukumu kwenye level ya serikali za mitaa ili wasisumbuke kuitafuta TBS ilipo, kwa sababu hatujaweza kufika kwenye level ya mitaa.
Aha,
Tumeshusha kwenye serikali ya mitaa ili wenzetu mabibi afya walioko kwenye halmashauri na walioko kwenye level ya kata waweze kuwasaidia kusajili maeneo yao. Kimsingi kama tukisema tunawaacha kwa sababu ya nani yao na ile huduma wanawalisha Watanzania, tunaweza tukajikuta tunaleta matatizo makubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo na wao wanaingia kwenye huo utaratibu, isipokuwa kwa kuwarahisishia sasa tunashusha kwenye level ya serikali za mitaa ili waweze kusaidiwa, lakini kibali watakachokipata kitakuwa ni kibali kile kile cha TBS.
Kwa hivyo na wao wanaingia katika huu mfumo. Mfumo huu wa usajili pamoja na hawa mamalishe na babalishe una gharama?
Mfumo una gharama. Una gharama japo sio gharama kubwa sana. Ni gharama kidogo sana, na Unatambua kwamba serikali ya awamu hii imejikita sana kwenye kuwanyanyua wajasiriamali wadogo wadogo waje juu. Sasa kuna baadhi ya gharama kwa wale wazalishaji, wasindikaji wa bidhaa za chakula na vipodozi. Hizo gharama serikali imezibeba, tunazitoa bure. Mzalishaji na msindikaji wa chakula au kipodozi ambaye mtaji wake uko chini ya milioni 75, yaani ule mtaji wa uendeshaji ukiondoa gharama za jengo na ardhi, huyo mtu tunamhudumia bure. Serikali imetenga bajeti ya kutosha kuwahudumia hao wajasiriamali. Kwa hiyo wasiogope kwamba kuna gharama kubwa kwa mjasiriamali ambaye anafanya shughuli za usindikaji wa bidhaa za chakula kipodozi, huyo tutamhudumia bure bila gharama yoyote.
Sawa. Kuna hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanazalisha sabuni, wanazalisha mafuta, mnawasaidia vipi katika bidhaa zao kutambulika na ziweze kuingia katika mfumo huu wa usajili?
Kama nilivyosema awali, na hao ndio tunao walenga sana kwenye huduma ya kutoa huduma bure za udhibiti ubora na usajili. Tuliweka utaratibu hawa wanaozalisha sabuni, na wapo wengi ambao tumeshawahudumia na bidhaa zao ziko sokoni, zina ile alama ya ubora ya TBS, lakini pia zimesajiliwa.
Hao wanaozalisha sabuni,
Tumeweka utaratibu mzuri tu kwamba ili tuweze kukutambua kama mjasiriamali mdogo lazima uwe unalelewa chini ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO.
Sawa.
Maana ndiye aliyepewa jukumu la kuwalea wajasiriamali wote wadogo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya tu, ukishakuwa chini ya uangalizi wa SIDO, SIDO wao watatujulisha huyu ni mjasiriamali mdogo ambaye tunamlea. Kwa hiyo tunaomba apate huduma za udhibiti ubora na usajili wa bidhaa kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo tutamhudumia kuanzia hatua ya awali mpaka mwisho. Na tumekuwa tukishirikiana na SIDO sana mpaka kwenye coaching, kuwaelekeza. Maana mwingine alifundishwa tu kuchanganya zile kemikali ili apate sabuni, lakini hajajua namna ya kuifanya ile sabuni iwe bora kwa lengo la kumridhisha mteja wake, lakini pia kumlinda mteja wake asije akapata madhara kwa kutumia ile bidhaa yake. Kwa hiyo tunawaelekeza pia mpaka waje wafikie hatua ya kuwa na bidhaa ambazo ni bora zenye kuweza kushindana sio tu kwenye soko la ndani mpaka soko la nje. Na wapo wajasiriamali ambao wameshavuka ngazi hiyo na walianza hatua hizi awali tu kutengeneza sabuni hizi majumbani, tukaelekeza kwa sababu kutengeneza majumbani sio salama, kwa sababu ile eneo lina familia na hizi ni kemikali zinaweza zikaleta madhara. Wakahama wakaenda kwenye maeneo rasmi ambayo yanaweza kufaa kutengeneza, na wamekuwa tayari wameshakuwa ni wajasiriamali wakubwa, lakini tulianza nao kutoka ngazi ya chini kabisa.
Bado unapata shida na niumiza kweli hawa babalishe na mamalishe ambao na wao wapo katika wanapaswa kuingia katika mfumo, si ndio maana yake? Napata shida kwa namna gani mnawafikia na maeneo yetu ni makubwa sana na maeneo mengine ya ndani.
Kama alivyoeleza Baraka, ameeleza kwamba wale wajasiriamali wadogo wale wanawezeshwa kupata ile alama ya nembo ya ubora.
Napata shida sana.
Lakini hawa ambao ni babalishe na mamalishe ambao wanauza vyakula katika maeneo mbalimbali nchini, na ni kweli kama wanavyosema ni maeneo mengi na shirika la viwango haliwezi kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Na ndio maana shirika la viwango limeshatengeneza rasimu ya kanuni ya mashirikiano na halmashauri katika kutekeleza majukumu ambayo yamekasimishwa katika halmashauri pamoja na mwongozo, tukiamini kwamba kule katika ngazi ya halmashauri wako wataalamu wa afya ambao maafisa, kwa maana ya maafisa afya ambao wanapita katika mitaa mbalimbali na katika kata mbalimbali wakifanya kaguzi za maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hawa maafisa mamalishe pamoja na babalishe wanafikiwa kwa namna hiyo kwa kuwatumia hawa maafisa afya kufanya ukaguzi katika maeneo yao, kuangalia kwamba wanazalisha chakula ama wanapika chakula katika mazingira ya usafi, usafi wa mwili, usafi wa maeneo wanayopika chakula na kuuzia, pamoja na usafi wa vyombo wanavyovitumia kupikia, pamoja na kuwaandalia wateja mbalimbali chakula cha kila siku.
Mpaka hivi sasa shirika la viwango limeweza kufanikiwa kwa namna gani kudhibiti ubora wa bidhaa hapa nchini?
Shirika la viwango kwa kweli limeshafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha ubora wa bidhaa hapa nchini, kwa maana ya kwamba tunazo programu mbalimbali ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba bidhaa zinazouzwa zinakidhi matakwa ya ubora na usalama. Wakaguzi wa TBS huwa wanakwenda katika soko kwa maana ya kwamba kukagua maeneo mbalimbali ya usindikaji, maeneo mbalimbali ya kuuzia, maeneo mbalimbali ya kusambaza, na wakati mwingine pale ambapo watakutana na mashaka ya bidhaa zile ambazo zinauzwa, wanachukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupima, kuhakiki ubora wa zile bidhaa.
Kila siku wakaguzi wa TBS wako katika soko katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinauzwa nchini zinakidhi vigezo vya ubora.
Kuna hizi ambazo zinatumia bidhaa ambazo zinaingia kwa njia zisizo rasmi, na hasa wakati mwingine hata mipaka yetu inatumika kuingiza bidhaa hizo. Bidhaa za namna hizo mnakabiliana nazo kwa namna gani?
Kama alivyoeleza, tuna mifumo mingi ya kudhibiti ubora wa bidhaa kwenye mipaka, kwenye viwanda vinavyozalisha, lakini kwenye soko. Sasa hivyo vinavyoingia kwa mipaka isiyo rasmi au vinavyoingia kwa njia zisizo rasmi tunazipata kupitia hii mifumo ya ukaguzi wa bidhaa sokoni. Na kule tunaenda kwenye maduka, tunaangalia kwanza bidhaa zilizoko kwenye duka. Tukikuta bidhaa ambayo haikupitia kwenye mifumo yetu,
Sasa mtu mwingine ana store, najuaje?
Mwisho wa siku hiyo bidhaa hata kama iko store itaenda tu kwa walaji, ataiuza.
Sawa.
Lakini pia tunapokea taarifa kutoka kwa wananchi. Wanatupa taarifa ameipata bidhaa ambayo anaitilia shaka, na tumeweka mfumo mzuri tu wa kupokea taarifa hizo na kuzifuatilia. Tumekuwa tukipata na wananchi wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, na tunaendelea kusisitiza tu anapoipata bidhaa yote ambayo anaitilia shaka atupe taarifa ili tuweze kuifuatilia. Kwa hiyo hao wanaoingiza kwa njia zisizo rasmi atahifadhi huko, lakini mwisho wa siku akiingiza sokoni kwa kupitia mifumo yote ambayo tumeiweka tutaipata na tutachukua hatua zinazostahili. Na nieleze tu kwamba kwa wale ambao wamekuwa na hiyo tabia, kwa sababu ni kweli wapo, ni kweli wapo ambao wamekuwa wakiingiza hizo bidhaa kwa njia zisizo rasmi ambazo hazikidhi matakwa ya viwango vya ubora na usalama, wapo.
Ni kweli wapo.
Na tumeweka hiyo mifumo ili kuweza kuwafuatilia hao watu, na tumekuwa tukichukua hatua nyingi sana ikiwemo kuteketeza hizo bidhaa tunazozikuta zikiwa zina shida. Na kama utakuwa umefuatilia kwa kipindi cha kuanzia mwezi Novemba mpaka hii Januari, tumeteketeza bidhaa nyingi sana hasa za vipodozi ambazo ziliingia kwa njia zisizo rasmi. Maana kuna vipodozi ambavyo vina viambata sumu ambavyo mwananchi akivitumia kwenye ngozi yake vinamletea matatizo.
Na ndio hivi ambavyo vinatumika.
Na tukivikuta hivyo tunakamata mara moja na tunaenda kuteketeza, lakini pia yule mhusika aliyehusika kuviingiza sokoni anachukuliwa hatua za kisheria.
Mpaka hivi sasa mmewachukulia hatua watu wangapi?
Ni wengi sana. Takwimu naweza nisiwe nayo rasmi, lakini ni wengi sana ambao tumekuta wana
Kwa hiyo hilo tatizo lipo la watu ambao wanaingiza bidhaa kwa kupitia njia zisizo rasmi.
Hilo tatizo lipo, ni kweli lipo.
Na tunakiri kwamba wengi ambao wanatumia wanapata madhara. Tunakiri.
Ni kweli ambao wanatumia vipodozi hivi vyenye sumu kwa kweli wanapata madhara na hata wewe ukipita barabarani huko unaona wengine madhara waliopata, wamepata mzio wa ngozi, ngozi zimebabuka ovyo. Hayo ni madhara ambayo tunaweza kuyaona kwa macho, lakini yako madhara ambayo huwezi kuyaona kwa macho, kwa mfano madhara ya kansa, yale mpaka uende hospitali.
Sawa sawa. Tunamalizia malizia na tumesonga mbele sana. Kuna jambo linahusiana na usajili. Hivi sasa mtu akitaka kujisajili, tofauti na utaratibu ambao umesema, kuna utaratibu mwingine?
Kwa sasa hakuna utaratibu ambao tumeeleza pale awali, ni ule utaratibu ambao mteja anataka kusajili kiwanda, anataka kusajili gala, anataka kusajili duka lake la jumla. Lakini kuna maeneo ambayo ya usajili tumeyakasimisha kwa halmashauri. Maeneo kama migahawa, kantini, baa, restauranti, mabucha, hawa watu ambao wanafanya biashara za kuuza vyakula kwenye sherehe. Haya maeneo yote haya tumeyakasimisha kwa halmashauri. Hivyo basi kwa kuwa mfumo wetu wa usajili wa majengo pamoja na bidhaa haujaunganishwa moja kwa moja mpaka katika ngazi ya halmashauri, kwa utaratibu wa halmashauri wanatakiwa wafike katika ofisi za halmashauri. Kule tunapeleka vitendea kazi kwa maana ya fomu za kuomba usajili wa majengo yao, hayo maeneo ambayo nimeshayataja, baa, migahawa, kantini na kadhalika. Kule watapewa fomu na maafisa afya wa maeneo husika wa halmashauri watakwenda kukagua ile eneo husika, watalipisha tozo kulingana na mwongozo wa ada na tozo wa shirika, watalipia katika ngazi ya halmashauri na zile fedha zitabaki katika ngazi ya halmashauri kwa lengo la kuendelea kufanya kazi za udhibiti wa bidhaa za vyakula na vipodozi.
Sawa. Hivi sasa kuna namna nyingine ya kufanya shughuli hizi za kuuza ama biashara hii ya kuuza vipodozi na dawa na vipodozi na hata chakula kwa kutumia mitandao ya kijamii.
Sidhani kama vingi vinavyouzwa kwa kutumia mitandao ya kijamii vina ubora, sidhani. Na sasa kama havina ubora ama vina ubora, mnatambuaje?
Ni kweli kabisa kama unavyosema, ukiangalia katika mitandao hasa mtandao wa Instagram utakuta kule ndani kuna wafanyabiashara wengi wanauza vipodozi ambavyo kimsingi ukiviangalia vipodozi vile havikidhi viwango vya ubora. Vipodozi ambavyo vinachubua ngozi kwa maana ya kuleta weupe, vipodozi ambavyo vinaongeza maumbile mbalimbali ya mwili, ni vipodozi Yes.
Vinaongeza maumbile, ndio.
Ukiangalia vingi wanaofanya biashara katika mitandao hiyo wengi ni watu wa aina hiyo. Na sisi shirika la viwango tumeshalitambua hilo, na sasa hivi tupo katika mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba hawa wote ambao wanafanya biashara ya vipodozi katika mitandao na vipodozi hivyo havikidhi matakwa ama viwango vya ubora, tunawafikia na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Mpo katika mpango mkakati. Sasa ni mpango.
Kwa kifupi, kuna rasimu ya mashirikiano ambayo inaelekea kwenye hatua nzuri ya mashirikiano kati ya Shirika la Viwango Tanzania pamoja na mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano TCRA kuweza kufuatilia taarifa za hao watu ambao wanafanya hiyo biashara kwa njia ya mitandao.
Yani,
Ni kweli ni ngumu shirika kama shirika kuwatafuta watu wa kwenye mitandao, inakuwa ni kazi kidogo, lakini tukishirikiana na wenzetu wa TCRA ni rahisi kuwafikia. Na pia tumeandaa rasimu nyingine ya kudhibiti matangazo ya vyakula na vipodozi kwenye mitandao. Maana hilo nalo limekuwa ni tatizo. Mtu anatengeneza ni chakula cha kawaida, lakini tangazo linalotoka hapo linamchanganya mpaka mtumiaji. Chakula kama chakula kile anakisifia kama dawa na kadhalika. Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo ambayo tumeona kwenye mitandao yanaleta shida kweli, na tumeandaa hiyo rasimu kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu wa TCRA ili kuweza kufanikisha udhibiti wa ubora na usalama wa vyakula na vipodozi kwenye mitandao.
Ni bidhaa gani ambazo unadhani ndo zinapata urahisi wa kuingia kwenye mipaka ambayo isiyokuwa rasmi?
Bidhaa ambayo inaingia kwa wingi sana kupitia mipaka ambayo sio rasmi kutokana na ukubwa wa nchi yetu ni vipodozi. Vipodozi hivi ambavyo vinabadilisha rangi ya ngozi, wakina dada wamekuwa wakivipenda sana. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata kama nchi, sisi Tanzania tunayo sheria ambayo inadhibiti vipodozi, lakini zile nchi 8 ambazo zinazunguka Tanzania hawana sheria kama hiyo ambayo inazuia matumizi ya vipodozi ambavyo vina madhara ama vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu. Ukifika kwenye mpaka wa Tunduma kwa mfano, mpaka wa Tanzania na Zambia, katika upande wa Zambia utakutana na maduka mengi sana yanayouza vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu,
ambapo nchi hiyo
haina sheria ya kudhibiti. Au ukifika pale Mtukula na hivyo ni hivyo hivyo, utakuta kuna upande wa Uganda utakuta kuna vipodozi vingi sana ambavyo vimepigwa marufuku. Sasa wanaofanya wafanyabiashara hawa ni kuviingiza vile vipodozi kidogo kidogo hapa nchini, baadaye wanajaza godown, wanachukua mafuso usiku wanaviingiza hapa nchini. Ama umeshawahi kusikia vile vile katika vyombo vya habari jeshi la polisi likikamata vipodozi ambavyo vimefichwa katika matanki ya mafuta ambayo vimetoka kushusha kabla upande wa Zambia kule, wanaingia nchini huko, lakini vipodozi vimefichwa kwa ndani ya tanki la mafuta. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa wakaguzi wakati mwingine katika mpaka husika kuweza kubaini kama hili gari la mafuta ndani yake kuna vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo wanatumia mbinu nyingi sana katika kuingiza vipodozi. Kwa mfano ukiangalia kanda ya ziwa kule kuna ziwa Victoria lile. Ile ziwa Victoria linatumika sana, lina mialo mingi ambayo sio rasmi. Nyakati za usiku wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema wamekuwa wakitumia mwanya huo kuviingiza vipodozi vile hapa nchini na kuvisambaza katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo sisi kama shirika la viwango tumejipanga vile vile katika kuzibaini hiyo mianya ambayo wanaitumia kuingiza vipodozi, lakini vile vile kuimarisha ukaguzi katika soko.
Baraka, ulikuwa na cha kujazilia katika maelezo aliyotoa Moses?
Ya, labda tunachoweza kusema tu ni kwamba shughuli ya usimamizi wa usalama na ubora wa vipodozi ni shughuli ambayo inahitaji ushirikiano mkubwa sana wa jamii. Na tumejitahidi sana kuwekeza kwenye eneo hilo la kuifikia jamii kwanza kwa elimu, ili wajue kwanza madhara ya matumizi ya hivyo vipodozi. Kwa sababu hao wafanyabiashara wasio waaminifu wanatumia mwanya wa uelewa mdogo wa wananchi wetu kuwauzia hizo bidhaa. Sasa tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye eneo hilo la kufikia umma kwa elimu ya usalama wa vipodozi na vyakula, ili waweze kuvikataa vipodozi ambavyo Si salama kwenye ngozi zao. Tukifanya hivyo, soko likivikataa vipodozi vitapotea.
Vitapotea.
Tunajaribu kufanya hivyo sana na tumewekeza sana kwenye elimu kwa umma mpaka kwenye level ya shule za misingi. Tumekuwa tukituma wataalamu wetu kwenda kutoa elimu ili hao watoto wakuwe wakiwa na uelewa kuzingatia kwanza usalama wa ngozi zao kabla ya kununua bidhaa za vipodozi.
Moses, Baraka, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Hakika imekuwa siku njema sana kwa kupata ufafanuzi wa masuala haya ya usajili wa bidhaa na majengo ya vipodozi na chakula. Imekuwa vizuri sana na nashukuru nimepata kauli yenu ya kuthibitisha kwamba kumbe
Juisi ya ukwaju ya Azam imethibitishwa ubora na shirika la viwango.
Ukwaju.
Tunamalizia hivyo mtazamaji, na kushukuru sana kwa muda wako. Tangu saa 12 tulipoanza matangazo haya mpaka hivi sasa tunapohitimisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, na tutajiandaa vema ili kuhakikisha siku yako inakwenda vizuri. Asante na nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Kwa niaba ya wenzangu ambao wameandaa kipindi hiki na wasimamizi wa matangazo haya, mimi ni Jamal Hashim niliyekuwa nakuletea matangazo haya na mwenzangu Sofia Kilumanga. Asante na ni siku njema.